Uhali gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo nataka nikuelekeze juu ya touch screen ya double tap ambayo ukibonyeza kwa mara mbili unaweza ukazima screen ya simu yako, ukibonyeza tena kwa mara mbili inaweza ikawasha screen ya simu yako. Hii inaitwa tap to wake au double tap screen open and close display. Yes, nataka nikuelekeze katika aina zote za simu jinsi gani unaweza ukaweka hii setting na ikakusaidia pindi ambapo hauhitaji kubonyeza sehemu ya power on ili kuwasha hiyo screen ya simu yako. Kama unatumia simu za Android kwenye zile aina ya Tecno na simu nyingine za design hiyo, utatakiwa uingie katika setting ya simu yako, kisha utashuka chini, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa Micro Intelligence au gesture. Kwa chini hapo imeandikwa hivyo, kwa utabonyeza hapo. Baada ya kuingia, unaona hii setting imeonekana hapo. Kwa sasa hivi nimeiweka on. Kama itakuwa ipo off, basi utabonyeza eneo hili hapa ili kuiwasha na kuwa on. Hizi ni kwenye simu zile za Tecno na simu nyingine za design kama hiyo. Kwenye simu za Samsung, setting hii utai-apply pindi utakapoingia katika eneo la settings, kisha utaenda sehemu ambayo imeandikwa advanced features, utabonyeza hapo. Baada ya kuingia ndani, utaenda sehemu ambayo imeandikwa motions and gestures. Baada ya kubonyeza tena hapo na kuingia ndani, utaenda mpaka sehemu ambayo imeandikwa double tap to sleep na double tap to wake. Baada ya kuwa umeziweka on hizo segment, basi utawezesha simu yako kuwa unaitachi mara mbili na kuizima skrini na kuitachi mara mbili tena unaiwasha skrini yako. Katika simu za iPhones, ingia katika sehemu ya setting ya simu yako ya iPhone, kisha nenda sehemu ambayo imeandikwa accessibility. Baada ya kuingia ndani ya accessibility, tafuta sehemu ambayo imeandikwa touch, bonyeza eneo hilo hapo, kisha nenda sehemu ambayo imeandikwa tap to wake, iwashe sehemu hiyo hapo kwa kuweka on, na kisha utakuwa umeapply hiyo setting, na simu yako ya iPhone utakuwa unailock screen au kuizima display kwa kubonyeza mara mbili katika eneo la screen ya simu yako, na ukibonyeza tena mara mbili itakuwa inawasha hiyo screen ya simu yako au display. Yes, na utaanza kufurahia kwa setting hii kui-apply katika simu yako yoyote ile ambayo nimekuelekeza hapo katika hii video. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji, na hiyo ndio trick ambayo nimekufundisha kwa siku ya leo, jinsi gani unaweza ukazima screen ya simu yako kwa kutumia ku double tap. Tukutane tena hapo baadaye. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.